Utumishi kazi kubwa ni kutoa huduma, kuihudumia jamii. Sasa pamoja na mambo mengine, kuna mambo mengi, lakini cha msingi tunaangalia tathmini, je, hiyo jamii inapata huduma stahiki? Kwa hiyo tumekuwa miaka mbalimbali tukishirikiana na sekta mbalimbali za utumishi wa umma, lakini kwa mwaka huu tukasema mahususi tushirikiane na wenzetu wa sekta ya afya kuona je, huduma zinakwenda vizuri. Kwa hiyo mwakilishi wetu alifika hapa akazungumza na mganga mfawidhi kuona kuna changamoto gani, ni wapi ambapo na sisi labda tukisaidia huduma zitakwenda vizuri. Kwa hiyo tukawa tumefanikiwa kupewa changamoto za hapa, japo hatukuweza kuzitatua zote 100%, lakini kwa 80% ya yale matakwa tumeweza kufikia.
Tunafahamu kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika utekelezaji wa utoaji wa huduma mbalimbali ikiwemo hizi za afya. Kwa hiyo pale ambapo mfuko unaona unaweza kuchangia kwa kiasi kinachowezekana kwa mujibu wa bajeti yake, umekuwa ukifanya hivyo katika makundi mbalimbali na taasisi mbalimbali. Na katika kipindi hiki cha wiki ya utumishi wa umma tumeteua baadhi ya sehemu ambazo kwa uwezo wetu kama mfuko tumeona tuweze kuchangia hicho kidogo ambacho kipo ili kiwawezeshe nyie kufanya kazi yenu vizuri, lakini wale wananchi ambao mnawahudumia nao waweze kupata ile huduma. Kwa hiyo tukio hili ni sehemu ya ujirani mwema kati ya mfuko na jamii. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mfuko napenda niseme kwamba sisi kama mfuko tutaendeleza jitihada hizi tunazozifanya, ni sehemu ya majukumu yaliyopo katika mfuko na yako endelevu. Kwa hiyo pale ambapo tutaona uwezekano upo wa kibajeti, hatutasita kuendelea kutoa ushirikiano huu ili tuwe jirani mwema na taasisi pamoja na jamii.
Tumekabidhi msaada wenye thamani ya shilingi milioni 2. Katika msaada huo tumekabidhi drip stands 6, lakini pia tumekabidhi delivery sets 3 na stethoscope 2. Na vifaa hivi tumevikabidhi ili kupunguza changamoto ambazo wafanyakazi wa kituo hichi walikuwa wanakumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao.
Mimi niwashukuru PSSSF kwa msaada uliotupatia. Lengo la vifaa hivi vitatusaidia kupunguza changamoto tulizokuwa nazo hasa kwenye utoaji wa huduma. Tulikuwa tuna changamoto ya drip stand tena kwa kiasi kikubwa tu, hasa kwa hizi wodi zetu mbili mpya. Kwa hiyo zitatusaidia kupunguza hizo changamoto, lakini tuna changamoto ya delivery set, maana tuna wamama wanaojifungulia hapa kituoni zaidi ya 300 kwa mwezi, lakini tunafanya operation pia kwa sasa 30 hadi 40 kwa mwezi. Kwa hiyo hizi delivery set zitatusaidia kupunguza changamoto, tunazo chache, lakini hizi zilizopatikana zitatusaidia kuongeza coverage ya wamama wanaojifungua kwa wakati, lakini zitatusaidia kuboresha huduma na zitatusaidia kupunguza sepsis, maana zitakuwa zina nyingi kwa zitakuwa zinatakaswa nyingi na zitakaa at least kwa kipindi kirefu ukilinganisha na tulizokuwa nazo. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini niwaahidi tutazitunza ili ziendelee kusaidia wananchi wetu, lakini zitusaidie sisi wenyewe, maana sisi wenyewe ni wagonjwa watarajiwa.